Komoni,
Dadu. Alex, umeniita, kuna tatizo gani?
kama nitakosea kwa haya nitakayoenda kuyaongea kutokana na umri wangu, utanisamehe. Babu, kwani wewe ni mtu mzuri au mtu mbaya?
Alex, unafahamu fika kwamba mimi ni mimi, mimi ni wewe. Kwani wewe ukijitazama ni mtu mzuri au ni mtu mbaya?
Mimi ni mtu mzuri.
Hata mimi ni mtu mzuri, na uzuri huwa unachelewa kuonekana, ila ukifika wakati wa uzuri, ubaya huwa unakaa mbali kabisa. Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Unamwona huyu hapa?
Mimi mbona sioni kitu? Nakuona wewe tu.
Nilikwambia Alex, omba macho ya rohoni, hao ya nyama yatakudanganya.
Luvanda,
Huyu ni Luvanda, alichukuliwa na mganga Ndele, na hivi ninavyoongea na wewe nimeshamtoa kule kwa mganga Ndele. Kule nimekiacha kivuli tu kwa sababu ya kumdanganya mganga Ndele, na baada ya muda hata kivuli na nitaenda kichukua. Sasa basi, huyu nitakuwa naye mpaka pale atakapokuwa sawa, na nitamkabidhi kwenye kijiji chenu cha Itumbi. Awi awa ama awa awi.
mimi nimekuelewa. Na hilo ni swala zuri sana.
Na huyu kutokana na kukaa muda mrefu na mganga Ndele, saizi hawezi tena kuongea Kiswahili mpaka tutakapomfanyia matibabu. Sali.
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.
Komoni,
Dadu.
umenenepa, umekuwa mzuri, umependeza, umekuwa msafi, inaonekana hata njaa hauna. Hivi mashamba yenu yapo Itumbi hapa kweli?
Mashamba yetu yapo hapa hapa Itumbi, huko bondeni, na ndo kipindi chote tupo huko, na ndo maana unaniona natakata mwenyewe, unasema napendeza na nawili, lakini ni shambani kule bondeni.
Niangalie mimi sasa, nimekomaa, nimefubaa, nimekuwa mchafu na Itumbi yenu, yaani njaa tu ndio imenitawala hapa.
Mage, huo utakuwa ni uchafu wako tu.
Itakuwa ni uchafu wangu eti,
Usisingizie swala la kijiji cha Itumbi hata kidogo. Binti mzuri, mrembo, mtoto una rangi asili ya Kiafrika, unakuwa mchafu kiasi hicho? Unashindwa kuoga wewe? Ah, Mage, unaaibisha wasichana wenzio hapa kijijini. Jitahidi utafute maji na wewe uoge, upendeze. Kwanza mimi nahisi wakati huko ufalumeni walikuwa wanakulazimisha sana kuoga wewe, maana ukiwa ufalumeni sheria zao hauruhusiwi kukaa ukiwa ni mchafu. Nina wasiwasi walikuwa wanakulazimisha kuoga. Sasa ulivorudi kijijini sasa ukaona ehe, hii fungulia mbwa, mwanamke unalala bila kuoga, unasingizia eti shida za Itumbi. Acha kudanganya bwana. Mbona wengine wanawake wenzio huko hapa kijijini shida nao zipo, wanazo, lakini ni wasafi tofauti na wewe. Oga mdogo wangu. Mage, afu hata hiki kijiharufu ambacho ninakisikia hiki, nina wasiwasi ni wewe unatoa harufu. Mdogo wangu oga.
ila kweli na Dajana hivi Sue yuko nyumbani?
Su yupo
Baadaye nitakuja kumchukua, hata nataka niongee naye.
Sawa, si utamkuta. Karibu.
Hivi huyu mimi amenichukuliaje? Yaani hajaona vyote, kaona uchafu tu, urembo wangu.
Unajua kabisa Maua bwana wewe. Mimi nakupenda kutoka moyoni kabisa. Eh?
Nakupenda pia.
Na katika kijiji cha Mahameni kabisa, yani zunguka Mahameni yote kabisa, huwezi kupata mwanamke mzuri mrembo kama wewe Maua we. Mimi wanitoa roho kabisa we Maua.
Nafurahi kusikia hivyo. Japo najua maneno yako si ya kweli Mwega. Mzee wa vinjuru.
Sasa kwamba mimi nazungumza katika uongo, sema shida yako moja Maua, unadiriki na kusikiliza maneno ya watu katika Mahameni we. Hapa Mahameni hakuna mtu anayependa kabisa mimi niwe na wewe, na mimi nilikwambia kabisa katika mamoyo yangu yote nilisema nitakupenda wewe na nitakudiriki kuwa mke wangu kabisa we. Niamini basi katika hilo na we Maua. Na nikuahidi kitu kimoja kabisa we Maua we. Marehemu mama yangu mimi kabla hajakata roho aliniachia kwetu kuna mbuzi, kuna ng'ombe, mpaka punda zote zipo. Nitakupa punda mbili kabisa. Yaani huwa unatembelea katika Mahameni we kabisa, unavyoenda sehemu unapanda zile punda mbili kabisa we.
Natamani hata maneno yako yangekuwa ya kweli. Yangekuwa yanafurahisha kweli. Ila sikuamini, acha niamini neno na nisiamini vitendo.
Nitakuletea hizo punda kabisa we.
Komoni.
Dadu.
Mjomba, si unaambia unaumwa wewe?
Sema tu vile mjomba ulivyoondoka pale, zile dawa ulizonipatia mjomba, nilivyozinyokola tu kabisa, nikaona katumbo kamekaa vizuri kabisa. Nikasema sasa ngoja nimfuate mjomba katika shambani, ndio nikamkuta huyu kabisa hapa na akaniita Mwega, njoo hapa nikusimulie kwanza stori za hapa Mahameni. Ndio njoo hapa
Mwega. Mwega, mimi ndo nilikuita? Au wewe ndo umenifuata mimi nyumbani umeniambia twende matembezini na umenileta hapa?
Aha, kwa hiyo mjomba, kazi zangu naumwa, ila zako huumwi. Haya, leo utakula wapi ndo jiulize.
Mwega, Mwega, unajua wewe ni muongo Mwega. Nimekoma. Ndio maana nakwambia kila siku. Yaani umediliki hapa kudanganya mbele yangu.
Sikiliza nawe kabisa Maua we. Mjomba kazi zake, mjomba ni mtu wa kazi kabisa. Wewe unadhania mjomba mimi ningemfuata kabisa, ningeenda kunyokora mashimo kule, nichimbe mashimo ya kahawa we kabisa we. Mimi sio vitu vyangu kabisa hivi. Mimi nafuga ng'ombe, nafuga punda kabisa kule kwetu, nina mifugo mingi ndio nataka nikupatie wewe kabisa we.
Wewe si mwanaume wewe. Haya, mimi naenda zangu kijijini.
Kwa hiyo baadaye utakuja kabisa kiunjuru, manake nimekimisi kabisa toka siku ile umekuja pale ukanipatia we kabisa Maua we. We kabisa Maua, we kabisa Maua, wanitoa kabisa roho we. Kabisa mwe mwewa yaya mwe Mwega mwegare na konda mie kabisa.
Sikia sikia na zengwe sikia.
Kuna maneno tunataka kuambia.
Sikia sikia na zengwe sikia.
Kuna maneno tunataka kuambia.
Tunaingia vijana wa mabeni.
Kucheza ngoma ya wazee.
Tunaingia vijana mabeni.
Kucheza ngoma ya wazee.
Wote tufanye nini?
Watanzania turudishe utamaduni.
Maua, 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 maua. Nimekuita kwa sauti. Njoo maua, njoo maua, njoo maua, njoo, njoo, njoo. Ninakuita popote ulipo kwenye kaya hizi za Njoo, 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 mwanamke mrembo, njoo, njoo.
Kwanza nicheke kwa kusema asante sana kwa burudani ya jana ambayo imeweza kukonga sana moyo wangu. Tabasamu likarejea. Burudani hiyo imenikumbusha mbali sana. Zamani ufalmeni kulikuwa na kijana mmoja anaitwa Nzebe. Nzebe bana alikuwa ni mkorofi sana. Wakati watu walikuwa wakiendelea na burudani, yeye alikuwa anapita kwa kasi sana bila kuonekana vizuri kama ni yeye. Kumbe alikuwa hapendi kuvaa nguo. Kwenye burudani alikuwa anacheza bila nguo yeyote. Hivyo jana kijana kati yao amenitisha, amepuliza moto pu pu pu. Lengo lake ule moto niliona kama unakuja kwenye upande wangu, hivyo alikuwa amenitisha sana. Ilibaki kidogo tu nusura nitoke kwenye kiti changu na nikimbie. Sijui nani angenishika, maana nakimbia kweli kweli, nakimbia. Na sasa hivi niko sawa, nakimbia. Mkenikuta Itumbi.
Pole sana mwana wa mfalme. Hatukutaka kukutisha, bali ni kukufurahisha. Na pia utatusamehe kwa sababu mabinti waliokuwa wanatoa burudani walificha nyuso zao. Haikuwa kwa lengo baya, kwa sababu wale mabinti wangeonyesha nyuso zao ingeashiria kwamba wewe unataka mchumba kati yao.
Ala, kwamba nikitaka mchumba nije Mahameni.
Itakuwa jambo jema kama unataka kupata mchumba hapa.
Vizuri. Siku moja nikitamani basi nitakuja Mahameni. Sawa? Wahenga kama walivyosema, na mimi nitasema yalikuchanya mtsindile Mahameni.
Kumoni.
Dadu, uhali gani Wandela?
Niko salama kabisa Alexi.
Ama hakika ni kweli upo salama, na bila shaka unafurahia ushirikiano wako mzuri na wanakijiji wa Itumbi.
Ndiyo Alexi, na yote wewe ndio umeyasababisha. Umenifanya amani yangu ya mwanzo irejee tena mara ya pili. Nashukuru sana kuhusu hilo.
Wandela, nataka leo nikufunze jambo. Unavyoishi kwenye jamii ya watu wengi, kila mmoja ana hisia yake na kila mtu anahisi atakavyo yeye. Jaribu kukubali kila hisia ya mtu, kila anachohisi yeye, na usio mwepesi wa kuchukia. Katika jamii kuna wengine watakupenda, kuna wengine watakuchukia bila hata sababu. Kinachotakiwa kubali hisia za watu. Wandela, mtu akikuletea jambo zuri lipokee, lifanyie kazi. Akikuletea jambo baya lipokee, achana nalo. Wandela, hao ndio wanadamu. Haya maneno kifunze na kizazi chako kijacho.
Mwanamke maua, mwanamke mrembo, mwanamke mnyenyekevu na mtiifu. Chochalumwana chochariano nyina. Nimekuita Maua, nina mambo ya msingi sana ya kuzungumza na wewe. Nataka uyafuate yale yote nitakayokuelekeza. Hapa Mahameni tunaye mwana wa mfalme Daniel, Nataka moyo wako ulipuke kwake, hata yeye moyo wake ulipuke kwako. Kila mmoja ajisikie kuwa na hamu kubwa sana ya kutaka kushiriki tendo na mwenzake.
Utakutana mapenzi, uchawi, maumivu, uchonganishi, vita, fitina, mapenzi. Malkia, utakutana mapenzi, uchawi, maumivu, uchonganishi, vita, fitina, utanana